Mimi unajua kuna wakati Mungu kasirika.
Naam, kasirisha tupige.
Mimi nikasirika na kuanga mbaya.
Tupige mse.
Kuna siku nilikasirika nikafukuza baba yangu kwa nyumba.
Eh? That was in your dreams, ain't it? I walked right into that one.
Mambo toka nje.
Get out of here.
Toka mpaka akaniuliza nini?
Ushaizoea babako mkiona ball, eh? And you think he's your dude. Then you're discussing check ifala.
Ati
Then you realize he's your dad.
ah! No, hii timu yenu ni nini wewe? Kwenda huko pia wewe.
Una ufala.
Hii timu yenu nyinyi wote ni unaangalia.
Ah, he's your dad.
Kuna mtu, kuna siku fulani mimi imewahi kwa nyumba.
Alafu anakuangalia, anakupatia the look.
Ilikuwa hatujazingatia.
Zingatia, bro. Yeah, very important.
Ndio nikwambie hiyo story that I'm telling you. What happened that day? That day nilikuwa nimeenda, I had gone to visit man. Nilikuwa nimeenda kutembelea wazazi. It was on a Sunday, nimetoka church pale Winners Chapel.
Alright.
Nikachapa barabara mpaka wapi?
Home.
Ronga.
You are full of God's glory.
I'm like, let me go spend some time with my parents.
You know?
Sasa Sis aliacha charger.
Eh? Eh? Kwa? Kwa?
Sasa alikuwa ameacha charger hapo sitting room.
Okay.
Right? Alafu akatoka akaenda nje, kurudi mzee alikuwa amechukua charger akaenda kuweka wapi?
Ehe. Kwake na huko ndani.
Bedroom. Sis akaingia, ametafuta charger haipati.
Ehe. Ameongea nasty.
Akasema nini?
Ehe.
Sasa ni ng'ombe gani imechukua charger?
Basi ng'ombe ikaja.
Tukanyamaza.
There was awkward silence.
Mara ya pili.
Ninauliza.
Ng'ombe gani?
Imechukua hii charger?
Tukanyamaza.
Akauliza kwani hamsikii?
Nimeuliza ama ni ng'ombe gani imechukua charger?
Ehe.
Tulisikia tu mzae. Pupu. Mimi ndo unaniita ng'ombe. Unaniita ng'ombe kwa nyumba yako?
Unaniita ng'ombe? Really?